Samana Dida kwa sababu alituletea sana kwenye familia yetu na sisi
Mm.
Mm.
tukampokea. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia najisikia vibaya nikikutana na hizo comment kwamba eti nimemuibia labda Dida mume
Mm.
Mm.
wake. Hapana, sio kweli. Hizo comment ni za uongo. Yule ni ameshakuwa mwanafamilia yetu kwa sababu mama yangu pia na yeye mama yake.
Mm.
Afu mama yangu ni mtu wa watu.
Mm.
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 Kwa hiyo ni mtoto wake, ni wanaongea mara nyingi na mimi pia huwa naongea naye mara nyingi sana.
Mhm.
Na labda tu nikwambia hata leo nilikutana na mama alinipigia simu akaniambia ukikutana na Dida mwambie nina kikao naye. Kwa
Mhm.
Mm.
hiyo yani kwamba mheshimiwa bado yuko na ana
Ana mapenzi.
Mheshimiwa ana mapenzi kwa Dida.
mapenzi na kuwa karibu na sisi, sio kwamba eti kwamba
Mm. Mm.
Mm.
yani ndo eti anataka mimi. Hapana
Mm.
Mm.
jamani, mwenyewe tunda lake bado liko pale pale.
Mm.
Kwa hiyo mheshimiwa yeye alikwambia bado ana mapenzi na Dida.
Kwa hiyo mheshimiwa anamtaka mke wake kwa udi na uvumba.
Ah, nataka.
Kwa hiyo kama nyinyi
Dida naomba kesho aje.
Mm.
mashemeji tunaomba mwambieni Dida anaitwa na
Mm.
Anaitwa na mumewe.
mama.
Mm.
Na mama
Ana mama.
Aya.
Ana kikao.
nyumbani. Ana kikao na
Hebu
Iweke vizuri.
mama.
ngoja kwanza.
Hebu tushibishe.
Ngoja kwanza. Yaani hapa nataka kitu kimoja.
Tushibishe ili akifika mashahidi watu wa YouTube.
Maanake nimepewa maagizo.
Mashahidi watu YouTube.
Wa YouTube.
Esma usije ukaruka.
Mnamsikia jamani Esma eh?
Hebu
Ujumbe ni wa Dida, mtukumbushe tukisahau.
aya. Esma, ujumbe gani kwa Dida uliotumwa na Mama Dangote?
Ehe, ehe.
Ngoja tushushe biti hapa.
Vifaa vina rekodi, vitu vina rekodi, viko hapa. Ehe.
Jimmy.
Mimi nimepigiwa simu na mama kanambia Dida yuko hapo, nikamwambia Dida leo hajaja.
Ah, asante Mungu. Ehe.
Kwanza kabla hajaja aliniambia Dida ukifika hapo
Mm.
Mm.
mwambie Dida nina kikao naye nyumbani aje, manake nimempigia naona ananikwepa kwepa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo mwambie namhitaji nyumbani, mmewe anamhitaji.
Asante. Toba. Kama namuona akipoa hizo salamu.
Jamani, kwa sisi unatutuma kesho tusemeje?
Tusemeje?
Yaani mimi nawatuma
Ehe, ehe, hapo, hapo.
Ndio.
kama sisi ni mashemeji
Partner.
Ehe, ehe.
mawifi. Kwa sisi kazi yetu sisi kumwambia Dida arudi kwa
Ndio.
Mm.
mumewe.
Mama yangu we.
Tutume mimi na Juma.
Tutume na watu wa YouTube wanakusikia.
Mm.
Yaani ndio kila siku kilio chetu kiko.
Yaani mwambie Dangote anamuita kwamba mumewe anamhitaji.
Asante. Ya. Hii hapa. Ujumbe umefika na sasa hivi anakusikiliza vizuri tu na mafua amekata.
Sasa Esma, ole wako, ole wako, uje Uturuki hapa.
Kwa hiyo ni kwamba nani kaka yangu mimi namuita kaka.
Mm.
Mm.
Unajua mtu anaweza kawa shemeji baadaye mkawa ndugu.
Mm.
Ehe.
Kwa hiyo mimi namuita kakaangu. Kakaangu amekuja tu tuseme tukaja ukweni
Mm.
Mm.
kwa mama pale. Na sisi ndo mashamsham.
Mm. Mashemshem.
Mashemshem. Haya, wakati kuna ujumbe wa Dida, hapo atakapofika studio kesho, tunampatia watu wa YouTube mtukumbushe jamani, maana binadamu tumekuwa kusahau.
Mtukumbushe jamani, Kesho mapema
Na uaga anakuwa mkali kwenye hili
anakuwa mkali.
Hamna cha ukali,
swala.
Akiguswa
arudi.
Yeah.
juzi nilimwambia tu umeona picha?
Umeona picha?
Ile nilikuwa nasikia mwanzo mwisho.
Uko unasikia
Ehe.
Alipanic sana. Sikiliza, mimi sijui.
Mimi nilikuwa nipigwe na remote ya AC hapa.
Kwa kumpiga na remote IC huyu.
Mm.
Wakati tunaenda kumpatia Dida Babu Idi, tuwakumbushe kuchota mihela.
Kuchota jamani.
Ehe, 7:50, zimebaki dakika kadhaa tu kutoka sasa.
Dakika 50. Na leo tuko na mtangazaji mwenzetu hapa Esma.
Mtangazaji mwenzetu Esma. Kwa hiyo Esma leo gurudumu lote la kutoa milioni 1 7:50.
50 ni wewe.
Tuna kazi ya kuwapatia Watanzania pesa tu.
Pesa.
Ndio jukumu tulilotumwa.
Wasafi hatuna mbambamba.
Kabisa.
Hatuna mbambamba Wasafi.
Hatuna mbambamba kabisa.
Hatuna mbambamba sisi.
Chota mihela Babu Idi wakumbushe 7:50 tunatoa milioni 1 tena.
Jamani, kama unatumia Tigo Pesa ni nyota 150 nyota 01 alama reli.
Ndio.
Ukienda kwenye kampuni namba pale ni 003 004.
004.
Alafu watakuambia tunaomba kumbukumbu namba, andika neno mihela au 889.
Ndio, ndio. Ehe. 89.
Kuna watu leo watu ndio weekend yao.
Ndio.
Wengine labda macho yako hayaoni vizuri, upo na kila jicho.
Ndio.
Kwa hiyo ni 889.
89.
Sasa.
Muda huu ambao unaotumia upo kibarazani unapiga umbea, basi piga umbea.
Mm.
Raha ya umbea ni kuchota mihela, uwe na pesa mfukoni.
Chota. Chota mihela.
Watoto wa mjini wanakwambia Jumatatu ni wengine wanapumzika, wanamalizia weekend.
Wanapumzika.
Kwa hiyo wakati wanamalizia weekend, jamani, chota mihela.
Umeamka jana, umetoka kudanga, umeamka na hangover.
Una senti 5 mfukoni, ni kiasi cha shilingi 1000 tu.
Hela ya supu una.
Inakusababishia unapata milioni 1.
Mwingine jana umepoteza mshahara wote, anaweka vile mvinyo wenye vimoto vinawaka moto vinaletewa, Vinawaka moto unaletewa.
Wale tunakwambia jamani, ibilisi wale vinawaka moto hivi. Mvinyo unawaka moto juu. Una senti 5 umeamka unaangalia madali tu juu.
Una 5.
Chota miela.
Haya, wewe boda boda hesabu hujapeleka miezi mitatu.
Haijakamilika.
Bosi anakuja unajificha ndani tu.
Alafu wewe jamani, wewe ndugu yangu, wewe kaka hapo ambao umekaa hapo, mwanaume achezi upatu.
Achezi upatu, tafuta hela.
Hizo ni shida, tafuta hela, chota miela, mwanaume achezi upatu.
Tafuta hela. Chota miela. Pesa hizi hapa tunazo jamani.
Upatu ni wakina dada.
Jamani, namba ya kampuni 003 004.
Ndio 004.
Kumbukumbu namba mihela 889.
889.
Chota 7 dakika 50 taji anakuja kukupa hapa.
Chota, chota. Tajiri anakuja kutoa milioni 1 hapa kwenye simu yako ndende, unaenda kulipa madeni, unaenda kumalizana na kijumbe.
Esma. Kidogodogo milioni haijafika. Kwa hiyo tunampatia tajiri au?
Tajiri kidogo kidogo afa bado asubiri kesho.
Kidogodogo bado. Kana laki tatu yako.
Aya, wakati tunaenda kuchota 700 dakika 50 Esma.
Esma, hapo hapo nataka uniambie siku ile mwaliko kwa mheshimiwa ilikuwaje, na je, mlimwalika Dida? Yaani ilikuwaje siku ile ya Idi?
Baada ya mheshimiwa kufika.
Labda
Yaani kata kabla, yani mwaliko mpaka kumwalika mheshimiwa.
Babu Idi.
Yaani mlitegemea mtamkutanisha pale na DA, WI, Dida.
Hapana. Mheshimiwa alikuja kama surprise kumsurprise mama yake kumpa mkono wa Idi. Kwa hiyo mimi nilivyokuja nikamkuta. Kwa hiyo ilikuwa tu surprise, alimsurprise.
Kwa hiyo kwako wewe Esma, ex wako akitokea eneo la tukio kama lile, wewe unafanyaje?
Nitamsalimia, jamani, habari zenu, mko poa? Haya. Nitachukua ustaarabu wangu.
Utachukua ustaarabu wako.
Je, ingekuwa wewe umeachana na mtu?
Lakini ex wangu ningekuwa nimeachana naye bado nampenda, ningejichekesha pale. Jamani, karibu.
Esma, watu wengi tunatafsiri vibaya. Unajua wengi kwenye ndoa wanataka mimi nikiachana na mke wangu basi iwe uadui mpaka familia yangu iwe adui na
Mpaka familia inaingilia.
Hapana.
yule.
Mimi mbona ex wangu bado anawasiliana na mama Bishani, anaenda dukani, ananunua vitu, anawasiliana na mamangu mkubwa, labda saa nyingine anampelekea hata michele, nishasikia.
Bishani.
Kwa hiyo na sio tatizo kwamba mimi na yeye tumeachana, maisha mengine yanaendelea.
Ndio. Maisha mengine yanaendelea.
Ulivyomkuta mheshimiwa pale, ulinyanyua simu kumtonya shosti yako?
Sikumtonya.
Ukumtonya?
Sikumtonya.
Wewe unafikiri nani alimtonya?
Sijui.
Hajui tena.
Mimi sijui.
Kwenye listi siku ile imekuwa nani na nani pale kwenye kocha?
Kwenye listi tulikopo mimi, Mama Dangote, Bi Mwajei, Alia na Naj na Wiche.
Na Wiche.
Na Wiche kwenye kochi lile madale kule
Kulikuwa kuna Romi na mke wake na anko.
Wiche na mke wake.
na anko.
Wiche yule mwamba anayetupa viwalo eh? Okay.
Wiche.
Viwalo yule. Esma, kumekuwa kuna kasumba, una kasumba ambao Watanzania wengi labda leo uliweki katika namna ambayo wewe utawaaminisha Watanzania kwamba ili jambo limekaaje. Esma, watu wengi wanakulaumu. Esma, watu wengi wanakushutumu kwamba wewe umekuwa ni mtu ambaye unaingilia mapenzi ya kakaako.
Naingiliaje sasa?
Yaani wewe umekuwa ni mtu ambaye kila kaka yako akiwa katika mahusiano na girlfriend yoyote mpya, basi wewe hakika unakuwa unampinga kakako, umtaki yule girlfriend wake.
Sio kweli. Sasa simtaki natembea naye.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana wamekuta mpaka jina la Yuda, wifi mwenye gubu. Umeelewa vizuri? Tukiangalia Hamisa Mobetto, una mahusiano mazuri na Hamisa?
Ya, hatuna shida, tukionana tunasalimiana.
Tanasha?
Tanasha pia tukionana, kipindi kile alivyokuja kwa best wangu sana tunaongea vizuri tu. Hata Zari tunaongea vizuri tu. Sina tatizo nao wote.
Hauna tatizo nao sasa hivi.
Yeah, sina tatizo.
Lakini wakiingia ndani ya nyumba
Wakiingia ndani ya nyumba sio wanaingia tunaongea kama kawaida.
changamoto, tutarudi, tutarejea.
Hamna changamoto.
Wasafi FM.
Gida mwanangu Gida, nasema Gida, mkubwa wao Gida, Pepsi mpaka Maxi Gida, Gida mwanangu Gida, Ash Pajero Gida, Aga Mirinda Gida, 7 Up Gida, Osh gidi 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 gidi, Hai gidi gidi gidi, Yani Osh hai gidi gidi gidi, Asa Pepsi Gida, Yani Osh hai Gida, Dika na Pepsi Max 7 Up Free. Unadhani inaishia hapo tu? Hapana! Sasa kuna ingizo jipya la Mirinda Orange Free, zote zikiwa na ujazo wa mililita 500. Mjini tunasema mkubwa wao kwa shilingi 500 tu. Soda pendwa kwa bei pendwa.
Nyumba bila mama ni jengo, chai bila sukari, maji yenye majani, utamu usopimika, upo mtaani. Nunua Bwana Sukari dukani, peleka utamu nyumbani, utamu usio na kifani, onyesha upendo kwa familia. Sukari ni Bwana Sukari, utamu usopimika, niko na Bwana Sukari, utamu usopimika, sukari, Bwana Sukari, utamu usopimika, niko na Bwana Sukari, utamu usopimika.
Kwa furaha isiyopimika, peleka utamu wa Bwana Sukari nyumbani. Bwana Sukari inapatikana katika ujazo wa kilo 5, kilo 1, Robo Plus na Booster. Bwana Sukari, utamu halisi wa Kitanzania. Bidhaa kutoka kampuni ya sukari ya Kilombero.
Kuelekea kwenye uzinduzi wa album ya Love Sounds Different ya Barnaba Classic pale Mlimani City, Julai 28, 2022.
Life watu wengi wana yule wa nyuma aliseparate. Maisha siyo lazima kudate na videnti. Come on.
Ni The Legend Barnaba Classic anakutambulisha kutazama cover ya tracklist ya albamu yake Jumatatu hii Julai 18 pale Johari Rotana Hotel. Ni usiku classic kwa watu classic, ukisindikizwa na live music classic kutoka kwa Barnaba Classic. Kumbuka hii ni kwa invitees only. Imepewa nguvu na Wasafi Media, Chota Mihela, DSTV, Henes na Ndoto Media.
Bakora za Dida imeletwa kwako na Tigo na Bwana Sukari. Bwana Sukari, utamu usiopimika.
Anko, mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Kukutumia nini? Ah, sina bando.
Una bando?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako. Mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, mpenzi tena. Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Size yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za size yako kutoka Tigo zinazoendana na mahitaji yako kwa bei rafiki. Piga nyota 147 nyota 00 reli, chagua size yako au tembelea muuzaji wa Tigo Rusha kujiunga.
Haya jamani, kama ulivyosikia hapo, size yako inapatikana pale Tigo pekee, size yako iko pale.
Ndio Tigo.
Lakini pia Esma, wewe unaendaga kwa Mangi kununua sukari za kupima zile?
Sukari za kupima? Mimi nanunuaga zile za lita 5.
Za kilo kilo.
Za kilo kilo. Huyo ndo bwana sukari. Pigeni makofi Esma.
Za kilo 5.
Za kilo 5. Basi Esma ndo anakwenda kisasa.
Kilo 5, kilo 10.
Anaenda kisasa kabisa.
Kwa sababu ukipimiwa ile ile mizani ya Mangi inaweza ikawa inapimia unga, inapimia mchele, unakuta si
Ndio.
Yeah.
nini vinachanganya. Sasa bwana sukari ndo anakuletea hivyo kama anavyotumia Esma. Kuna kilo 5, lakini pia kuna pakti za booster ambazo ni ndogo tu, nataka kunywa chai haraka haraka ile asubuhi, viduchu viduchu, alafu kuna robo plus ambayo ni robo fulani, alafu kuna kilo 1 na kuna kilo 5 ambayo unaitumia wewe, kwa sababu Esma anakaa extended family.
Inakuwa Viduchu viduchu vile.
Extended family maana familia kubwa.
Ndio. Familia kubwa. Aya, na familia kubwa.
Mimi na familia kubwa hasa.
Kwa hiyo lazima kwa unaangalia tu mahitaji yako, unakunywaje chai. Tutarejea.
Wasafi, Wasafi FM.
Bakora za Dida inaletwa kwako na Tigo na Bwana Sukari. Bwana Sukari, utamu usiopimika.
Naitwa Mama Ashura. Najivunia kuwa mama ninayejali familia yangu inayonipa furaha wakati wote. Pale wanangu wanapokuwa tayari kwenda shule, huhakikisha nawapatia chai ya nguvu na vitumbua au maandazi, bila kumsahau mtoto wangu mkubwa. Hapa namaanisha baba yao. Huyu anapenda sana chai. Utamu wote huu usiopimika ndani ya nyumba yangu ninaupata kutoka bidhaa bora ya Bwana Sukari.
Kinachonifurahisha zaidi, nina uhakika wa kuupata utamu huu iwe kwa duka la Mangi, supermarket au sokoni, tena kwa bei rafiki. Hakika Bwana Sukari ni utamu usiopimika.
Kwa furaha isiyopimika, peleka utamu wa Bwana Sukari nyumbani. Bwana Sukari inapatikana katika ujazo wa kilo 5, kilo 1, Robo Plus na Booster. Bwana Sukari, utamu halisi wa Kitanzania. Bidhaa kutoka kampuni ya sukari ya Kilombero.
Anko, mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Kukutumia nini? Ah, sina bando.
Una bando?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako. Mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, mpenzi tena. Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Saizi yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za saizi yako kutoka Tigo zinazoendana na mahitaji yako kwa bei rafiki. Piga nyota 147 nyota 00 reli, chagua saizi yako au tembelea muuzaji wa Tigo Arusha kujiunga.
Haya, tunaendelea jamani eh? Nilikuwa nawaambia kuhusiana na sukari, ni Bwana Sukari.
Ndio.
Bwana Sukari inazidi kufikisha utamu usiopimika mtaani kwako. Okoa muda, jali usalama wa afya yako na familia yako, epuka hatari ya kupunjwa unaponunua sukari. Pengine unaweza ukapimiwa pale, wengine wajanja wajanja wanakupunja kwenye mzani. Kwa hiyo utamu usiopimika wa sukari za pakti za Bwana Sukari. Bwana Sukari na kuhakikishia ubora wa hali ya juu, usafi na ujazo unaokidhi mahitaji yako kila siku kupitia sukari inaongoza nchini ya Bwana Sukari. Ijali familia yako, onyesha upendo na kuandalia kufungua kinywa kitamu, mipochopocho yenye utamu usiopimika wa Bwana Sukari. Bwana Sukari inapatikana katika pakti ya Booster, Robo Plus, kilo 1 pamoja na kilo 5.
Na pamoja na kilo 5.
Haya. Juma, tunaendelea.
Esma, nilikuwa nakuuliza swali maana vitu vimeingia vipi? Hili jina la Yuda kwako lina ku affect kwa kiasi gani? Kuonekana wewe unaingilia mapenzi ya kaka yako. Lina ukweli?
Mi hilo jina la Yuda nimelipokea na wala sina shida yoyote. Raha tu. Najinenepea kama hivi unavyoniona mpaka naenda gym.
Ndio.
Mimi ngoja nikwambie kitu ambacho ukielewi. Mimi mawifi zangu, unajua kila familia ina matatizo kwa sababu labda kwa sababu mimi najulikana, ndio maana watu wanaona kwamba labda mimi nina tatizo. Mimi sina tatizo na mawifi. Wanawake wanasibu. Unajua ukishakuwa na kaka bwana, leo ana huyu, kesho ana huyu. Wanavyoona leo anaweza kawa na huyu, mimi nitakuwa naye, lakini akiachana naye nitakuwa na yule mwingine. Ndio hivyo mimi naenda, yani kwamba yeye alipo na mimi nipo. Kwa hiyo ndio maana naitwa Yani ukiachana na huyu, afu kuna tabia bwana ya hawa wanawake wanasibu wako hivi.
Sasa wao wanataka ukiachana na huyu basi ubaki na yeye.
Unaweza ukawa na rafiki basi kwa sababu yeye kashakuwa mpenzi wake, basi uachane na rafiki yako uwe naye. Kama usipokuwa naye basi utablokiwa, utakasirikiwa. Haya ni maisha. Kuna wanawake wengine unaona kabisa hii kilomita zinaondoka tu. Yaani kwamba hawa sio watu wa kuishi, yani hawana maisha. Hawa ni achane na rafiki yangu, mimi nimetoka naye huko na huko, nigombane naye niwe na wewe. Ukishaachana naye mimi nitakuwa na nani tena?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mimi nimesimama katika misimamo yangu. Mimi sasa hivi simfuatilii Nasibu wanawake zake, wanaishi na maisha yao. Mimi nakuwa tu na marafiki zangu, nikiona mimi na huyu damu yetu tunaendana, basi tunakaa tunapotezana muda. Tunapiga story, tuna hang out wote, basi maisha yanaendelea. Lakini sio kwamba eti kwa sababu wewe unatembea na Nasibu basi ndio unipangie eti mtu wa kuongea naye, huyu usiongee naye, huyu uongee naye. Hapana. Mimi pia na maisha yangu, mimi mkubwa, huwezi ukaniendesha kama unavyotaka wewe kuniendesha. Kwa hiyo hilo ndo tatizo la wanawake wanasibu wako hivyo.
Wifi kama wifi.
Na wifi.
Mawifi, ndo ninavyoongea yani ndo yani
Kwa hiyo nataka ni kama aliachana naye wewe uvunje naye urafiki.
Uvunje naye urafiki.
Unaelewa? Huwezi kujua labda mimi nimeishi naye vipi, tumesaidiana yapi. Wewe umekuja tena mimi niachane na huyu basi niwe na wewe. Hapana.
Jamani, wakati huu endelea kuchota miela.
Endelea kuchota miela.
Tunachota, tunaenda kuchota miela.
Chota chota, raha ya umbea uwe na pesa mfukoni.
Chota miela. Aya, Esma, kuna kitu kimoja. Napenda mimi nampenda sana Taraji, napenda vituko vyake, vitu vyake anavyofanya.
Taraji ya.
Kuna siku sema walishinda kombe ile, Taraji anavyoangalia ile picha, yani kama anaona kombe lao wamepewa la mchongo hivi.
Kombe la mchongo.
Ila kombe la mchongo
Unajua kwa nini alikuwa analiangalia vile? Walikuwa na makombe mawili, moja kubwa, moja dogo. Sasa yeye alikuwa na lile kombe dogo.
Moja dogo.
Kwa hiyo yeye alikuwa anataka ashike lile kubwa.
Ile kubwa.
Sasa lile kubwa lilikuwa tayari ishaondoka na wenzie.
Kwa akapiga macho hivi.
Kwa hiyo akawa ile yani hili tena.
Aelewi.
Kidogo dogo.
Okay.
Okay.
Taraji anapata fursa kuonana na babake.
Naomba nisingependa kuliongelea hili swala, yani kwa sababu singependa. Naomba tuliache kama lilivyo.
No,
Yani sipendaki kuongelea hili swala.
babake anapiga simu kuongea.
Nisingependa kuliongelea hili swala. Babu Idi, naomba uliweke pembeni. Tuongee, tuchote miela.
Tuchote miela.
Tuchote miela Babu Idi.
Chota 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 miela.
Chota, chota miela.
Umeona alivyopata hasira hapo.
Kuna milioni 1 nyingine
Inatolewa yes.
Inatoka.
Sasa hivi bwana miela kashafika.
inatoka jamani. Ila hapa
Haya.
Tuendelee kuchota.
jamani naona milioni milioni tu tangu nimekaa naona
Yaani ni milioni tu zinatoka.
Milioni.
hii milioni ya ngapi?
Ya inaenda ya tatu.
Hii ya pili inaenda ya tatu sasa.
Basi basi, achana na milioni zetu kwanza. Okay. Ama vipi
Mbona una kigugumizi kimeanza lini?
ilitokea sintofahamu ya na ukakaifa hapa kwenye Zandani.
Yeah.
Ukasema kwamba wewe uja unfollow Zuchu ndo amekuwa unfollow wewe.
Yeah.
Umeshagundua tatizo wakati ni
Ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Akaunti ya Zuchu ni ya kwake, amefungua mwenyewe. Sasa nianze kupata stress ya mtu kani unfollow wakati kaamua.
Ameshaanza amesha kufollow sasa hivi tena.
Amekufollow tena.
Sitaki kujua ndugu yangu, kanifollow, kani unfollow, mimi kama unfollow maisha yanaendelea.
Lakini Zuchu tumeongea naye hapa kwenye Zandani, amesema kwamba tulimuuliza swali hilo kwamba kwa nini umemunfollow Esma, akasema kwamba hapana, kuna watu walijaribu kuhaki akaunti yangu lakini nilivyorudi nikakuta ndio nimemunfollow.
Kwa account, okay.
Basi mimi sijasikia, sijui.
Ehe, na yeye tukamuuliza kwa nini sasa baada ya hapo kwa nini hukumfollow tena wifi yako, akasema nitamfollow.
Naomba nirudishe, nikukatishe kauli, sio wifi yangu.
Si ndio mfanyakazi wako wenu.
Sio wifi. Sio mfanyakazi wetu, ni msanii.
Msanii wetu.
Sio nani. Mimi sijui kama wanatoka au watoka. Au wewe unajua?
Ehe. Mimi sifahamu.
Kama unajua naomba niambie nijue. Naomba nijue.
Sifahamu.
Unajua?
Sifahamu.
Umeniambia wifi yangu au kwa kaka yake.
Nimesema Zuchu. Zuchu.
Haya bwana. Bwana.
Una mpango wa kumfollow Zuchu?
Mi akinifollow na mimi nitamfollow kwa sababu mwanzo unajua kabla hajatoka sisi ndio tulikuwa wapambe wake namba 1, tulikuwa tunampenda. Nyimbo zake pia mimi ni mtu ambaye nazipenda sana. Kwa hiyo siwezi kujua binadamu labda tuna mapungufu, labda kuna sehemu nilimkosea au sijui vipi.
Sasa kwa nini wewe kama yeye ni haka ndo amesababisha aku unfollow, kwa nini pia na wewe ukamunfollow?
Mimi kwa sababu sijui hizo za haka. Mimi kwanza nilikuwa nimelala zangu, sijui ni nani alinitafuta, ni nani yule.
Mambi.
Aya, Uncle Mambi ndo kaniamsha, kaniambia, nikaona, nikaja nikaangalia, nikaona kweli amenifollow, ameniunfollow.
Mambi.
Nikakaa zangu siku nzima, kesho yake nikaona, ya nini ndugu yangu?
Na mimi nipitisha.
Ya nini mie?
Bana,
Ya nini mie? Aka na unfollow na mimi.
ongera sana.
Basi maisha yanaendelea.
Ongera sana Esma na Baraka pale, askari wetu wa JKT pale. Tumefunguliwa pale.
Baraka yupi?
Afande Idi Mzigua anasema tunapenda sauti ya Esma.
Jamani, asante.
Anapenda sauti.
Kwa ukipita pale, Esma unapita Mbezi huko.
Wewe afande wewe.
Napata mume hapa hapa.
Pale Juma pata mume traffic yavuta hivi.
Yaani nikipita pale nampigia baby, ndio nafika hapo. Gari yangu umeona Vanguard nyeusi hapo. Inaitwa.
Wimbo wa Zuchu ametoa nyimbo zake mbili.
Yeah.
Hatukuona kusupport. Nini tatizo? Sababu ni hiyo ama kuna jingine?
Jamani, mbona mimi kuna watu wengine hata support Lavalava, mbona ametoa nyimbo hata sijaposti. Kwa hiyo yani mimi sio mimi mtu ambaye yani mtu akianza kutoka tunamsupport sana, lakini muda wake ukishafika akishakuwa na watu wake fani wake wengi, tunamwacha aendelee na maisha yake. Sio kwamba sisi peji yetu ndo za kusupport kila nyimbo ya mtu ya msanii inatoka tunani tupost, kwa sababu hata sisi tuna biashara zetu, hamna mtu anayesupport.
Anaisupport.
Kwa hiyo inafikia kipindi kila mtu anaangalia ugali wake. Kwa hiyo na mimi naangalia ugali wangu, na sio kwamba ni lazima mtu kumposti katika akaunti yangu. Wasanii wa Diamond wote ni waposti, sababu hata Lavalava ametoa nyimbo sijaiposti. Hata nani kabla hajatoka nani huyu
Rayvanny.
Rayvanny.
Rayvanny pia huwaga sipostigi, yani nikiona tu nyimbo nimeipenda nitaposti kama naipenda. Lakini sio lazima.
Haya. Haya, asante Esma. Tunaenda kutangaza mshindi wa milioni 1 kwa siku ya leo.
Hai.
Bwana Chota anatuambia
Bana, asante sana kwanza Esma kwa heshima uliotupa.
Esma.
Leo umetupa kampani kubwa.
Na asanteni pia wageni wote wamekuja siku ya leo.
Wageni wote ambao wamekuja. Leo tunajiona kama tuko na Dida hapa.
Tupo na Dida mbele.
Jamani.
Tena tuongee na bosi wetu.
Tuongee na Tajiri. Esma, kama kawaida fanya kazi iliyokuleta.
Kazi ishanileta hii eh.
Kuongea na
Inabidi na mimi nichote miela.
Bwana, nakuja kafuta nini pale baadaye?
Njoo tu.
Nipite pale.
Naona amewakilisha na Blue Monday.
Sio kukopa lakini. Provako kali.
Ila hiyo miwani tu ndo karibu.
Prova alafu umepiga majungu miwani yangu.
Karibu. Haya, tena tukamsikilize mshindi.
Halo.
Esma, utaongea na mshindi.
Aya.
Hello?
Hello.
Habari?
Safi, mambo?
Poa, vipi hali?
Shwari, niambie.
Sasa bwana, kuna pesa imeingia hapo ya chota miela. Umechota miela leo?
Nimecheza mara tatu.
Mara tatu eh. Bahati basi. Basi kuna muamala umeingia hapo wa milioni 1 umeshinda ya chota mihela.
Umeiona?
Nimeiona.
Umeiona?
Umeiona?
Umeshaitoa?
Nimeiona. Nimeiona meseji ya kwanza, nimeona meseji ya pili.
Hiyo ndo miamala hiyo.
Safi sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Hatari.
Yakuza Mobu from Kibada Kigamboni.
Yakuza Mobu huyo.
Kibada.
Yakuza Mobu.
Ndio jina uliopewa na wazazi wako?
Hiyo ndo jina langu.
Yakuza Mobu.
Yakuza Mob.
Ya
Umri wako ndugu yangu?
26.
Miaka 26.
Unashughulika na nini? Unashughulika na kazi gani? Unafanya kazi gani?
Mimi mgaigai tu.
Mgaigai.
Mhangaikaji.
Mgaigai. Sasa
Haya.
Haya, sasa umeipata milioni 1, ugaigai unaendelea ama unaenda kubadilika?
hiyo
Hapo kwenyewe tangu asubuhi ni kwa kulabia, afu mwisho wa siku hela imeisha. Sasa hii tena ndo imeingia hapa tena nashuka klesi.
Kwa hiyo unaendelea.
Unaendelea.
Mwanzo mwisho.
Du!
Huyo weekend kwake wiko.
Jumatatu hii.
Yakuza.
Jumatatu hii hapo
Kwa hiyo unamwagilia moyo mpaka jioni tena.
moyo niache nyumbani sitaki kuwahi. Maana mwenye nyumba ananidai.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Endelea kumwagilia moyo.
Oa kama kawaida kaka Ipingwi.
Haya.
Haya.
Haya, haya, asante.
Hongera bwana.
Haya haya.
Ametisha sana.
Sema.
Ametisha sana. Haya, hao ndo washindi wa Chota Mihela
Kwanza jina lake yenyewe Yakuza.
Yakuza.
Yakuza. Kwa niaba ya Babuidi.
Bana, kwa niaba ya Juma Lokole, kwa niaba ya Esma Platnumz,
Ndio, ndio.
Wewe.
kwa niaba pia ya DJ Kidogodogo, kwa niaba ya Nkalimambi, Dida Shaibu ambaye leo adabafua.
Kidogodogo. Ndio. Abeleole bavua.
Tukutakie bwana, the switch inafuata eh?
Mzee sio wametolea macho hatari, tunakula muda wao.
Umetolea macho haya. Bana, asante Esma.
Basi. Haya jamani.
Tunamuona DJ Jaco.
Jaco.